Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Wakati kwa sasa tukiwa bado tuna enjoy tracks 19 kupitia album ya Love Damini, album ya sita ya msanii Burna Boy. Msanii huyu kupitia album yake ya 4 iliyotoka mwaka 2019 itwayo African Giant, iliyokuwa na tracks ama hits kama Kill Them, Gambadi, Anybody na On The Low, imeweka historia ya kuwa album ya kwanza kuwa certified gold Uingereza baada ya kufikisha units za mauzo 100,000. Mara kadhaa hapa tumekuwa tukiziona baadhi ya tracks za wasanii kutokea Afrika, hasa kwa nchini Nigeria kama Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy Atasike kwa tracks kama Ye, Essence na Love Nwantiti ambazo zilikuwa certified silver pamoja na gold kwa Uingereza, lakini hii ni album ya kwanza ya msanii kutokea Afrika nchini Nigeria kuweza kuwa na milestone kubwa kama hiyo, ukiachana na baadhi ya ngoma za wasanii husika. Siku zote nimekuwa nikisema hapa kuna utofauti mkubwa sana kati ya certifications za Uingereza pamoja na Marekani. Kwa Marekani, watu ambao wanasimamia certifications za nyimbo pamoja na album ambao wanahusu hapo ni RIAA, yani Recording Industry Association of America, na kwa Uingereza wanaitwa Brits. Lakini pia utofauti mwingine ni upande wa certification. Kwa mfano, ili wimbo kwa certified platinums kama rank ya juu, wimbo huo unatakiwa umefikisha units za mauzo 600,000, na ili kazi iwe certified gold inatakiwa imefikisha units za mauzo 400,000, na upande wa silver wimbo unatakiwa umefikisha units za mauzo 200,000. Lakini pia upande wa album, rank ya juu upande wa platinums inabidi album hiyo imefikisha units za mauzo 300,000, na upande wa gold album inatakiwa imefikisha units za mauzo 100,000, na silver inatakiwa album hiyo imefikisha units za mauzo 60,000. So African Giant album hii kutokea kwenye library ya muziki wa msanii Burna Boy ipo hapa. Hii hapa ni SNS Mini GN.